Mengine kama hayo. Kuna namna ambavyo hawa ambao unakuta wanatuhumiwa lakini wanaonekana kwamba haikuwa ndivyo hivyo kufidiwa.
Kwa mujibu wa sheria zetu, hasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ukifunguliwa kesi ya jinai na ile kesi isifike mwisho, yani isitolewe hukumu au isifike pale tunasema kuangalia kama una kesi ya kujibu au huna kesi ya kujibu. Ikifika kwenye kesi ya kuangalia kama yani upande wa jamhuri wametoa ushahidi wao wakamaliza. Kumbuke kwa mujibu wa sheria tunasema yule anayeshutumu ndo ana wajibu wa kuthibitisha, yani who allege must prove. Sasa kwa sababu sheria imeweka hiyo kanuni kwamba yule anayeshutumu, wewe ukisema mimi Matata nimeiba, wewe ndo una wajibu wa kuthibitisha nimeibaje. Umenielewa? Na sio jukumu langu mimi kukusaidia wewe. Wewe ndo una wajibu na unatakiwa uthibitishe bila kuacha shaka. Yaani utoe ushahidi kamili na ithibitike ni kweli hicho kitu kwanza kimeibiwa, lakini pili aliyeiba ni mimi. Kwa sababu unaweza ukaibiwa alafu nikawa sijaiba mimi. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo utoe ushahidi wa 100% kwamba kweli mimi ndo nimefanyaje, nimeiba. Sasa kutokana na kuwepo kwa kanuni hiyo ya who allege must prove, anayeshutumu ndo ana wajibu wa kuthibitisha. Kimsingi anayepeleka kesi mahakamani ni jamhuri kupitia mwendesha mashtaka ambaye umemsema DPP. Kwa hiyo yeye ndo ana wajibu wa kuthibitisha makosa mahakamani. Sasa anapopeleka, akileta mashahidi mpaka akafunga ushahidi wake, mahakama ina jukumu la kuangalia kama ule ushahidi unajitosheleza kuweza kukufunga. Kumbuka yeye ndo mwenye wajibu wa kuthibitisha. Kwa hiyo kama ameacha doubts, ameacha shaka, ina maana wewe unatakiwa uachiwe. Kwa sababu zile shaka zinazobaki zinakuwa ni benefit kwako, zinakuwa manufaa kwako wewe mshtakiwa. Kwa hiyo upande wa jamhuri wakitoa ushahidi mpaka ikafika wakafunga, wanapofunga mahakama itakuwa na jukumu la kuangalia kama kuna kesi ya kujibu au la. Na ili iseme una kesi ya kujibu, maana yake ni pale wanaona kwa ushahidi huu wewe usipojitetea ukaanza kupinga baadhi ya vitu unafungwa. Yaani ushahidi una uzito. Lakini kama wanaona kwa ushahidi huu hata ukijitetea bado hufungwi kwa sababu kuna doubts nyingi, unatakiwa uachiwe. Sasa hiyo stage hiyo ya kuangalia kama kuna no case to answer ikifika na wewe ukaachiwa kwamba bwana, tumeona kwa ushahidi uliotolewa hakuna prima facie case, hakuna kesi inayoonekana kwamba unaweza ukafungwa usipojitetea. Ikifika hapo wakikuachia, wakakupa hayo maamuzi madogo tunaita ruling, unaweza kwenda kudai fidia kama kesi hiyo ilikuwa ni ya kupika, malicious prosecution. Unaweza kwenda kushtaki na ukapewa fidia. Ni fidia kiasi gani? Mahakama ndio itakayoangalia kutokana na wewe utakavyoiomba mahakama kwa kuonyesha ni kwa namna gani umeathirika kisaikolojia, kiakili, kiuchumi na kadhalika. Kwa mahakama itaangalia na itakupa chochote. Na namna ya pili ambayo unaweza kwenda kushtaki ni pale ambapo imetolewa hukumu alafu ukaachiwa. Hapo unaweza kwenda kudai kama kuna mazingira au kuna viashiria elements za kuonyesha ulishtakiwa pasipo haki. Tofauti na hapo huwezi kwenda kudai fidia. Sasa wakati mwingine unafunguliwa mashtaka ya uongo au yasiyo haki. Halafu kwa sababu wanajua ili uweze kwenda kudai fidia ni pale utakapokuwa na ile ruling ya no case to answer au hukumu. Humo katikati kabla ya kufika kwenye no case to answer au kabla ya kufika kwenye hukumu, Wanaiondoa kwa kutumia hiyo tunaita nolle prosequi.
Okay.
Akiondoa kwa nolle, huwezi kwenda kushtaki.
Kwa hasa ndo mfumo huu unatumika hapa kwetu.
Exactly.
Kwa hiyo nolle prosequi.
Yes, na hicho ndicho hata pia kilitokea kwenye kesi ya Mbowe. Uliona ilifika kwenye no case to answer, wakasema ana kesi ya kujibu, kesho aje ajitetee, alafu kesho ikaita nolle. Kwa hiyo pale huwezi tena kwenda kudai fidia au kushtaki.
Wakili Matata, tunamaliza hili sasa. Chadema hawako katika uchaguzi huu. Serikali ya CCM ni kama haisikilizi chochote, haijali chochote, haiwapi muda huo. Oktoba 29 wao wakisema wanatiki na vyama vingine vikishiriki uchaguzi, vyama ambavyo mara kadhaa Chadema mkiviita vyama vya mfukoni, vyama vya CCM. Kama hatafanyika mabadiliko hayo mnayohitaji, mtapaswa kushiriki tena 2030. Kama wasipofanya hayo mnayohitaji, Chadema mtafanya nini Oktoba 29?
Asante. Sisi kwanza nitoe masikitiko yangu kwa hivi vyama vingine ambavyo vimekubali kutumika uchaguzi ambao unapoka mamlaka ya wananchi. Sema nasikitika kwa sababu tulitakiwa kuungana pamoja kuhakikisha wote tunasimamia msimamo wa no reforms no election, kwa sababu ni kwa manufaa ya wananchi. Unajua uchaguzi ni tendo takatifu ambalo wananchi wanaamua kuondoa madaraka walionayo, wanampa mtu mmoja akawe mbunge, akawe diwani, akawe rais, ili akawasimamie. Kwa vyama hivi vimesaliti kwa kushindwa kushirikiana na sisi kwenye hili. Lakini nashukuru Mungu kwamba licha ya wao kwenda kushiriki uchaguzi, sisi tumebaki imara, hatushiriki na tutazuia uchaguzi kama ambavyo tumekuwa tukisema kwa njia halali kabisa. Lakini pia licha ya wao kutokuungana nasi, tumepata uungaji mkono mkubwa wa wananchi. Wananchi kila kona wanaopita wanazungumzia no reforms no election. Taasisi mbalimbali za kidini, ni kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kuona kanisa la Roma viongozi wa kisiasa wanakatazwa kwamba hutaongea mbele ya altari. Ni kwa mara ya kwanza. Na ni kwa mara ya kwanza nimeona wanatoa elimu ya uchaguzi vizuri, wakisisitiza ukapige kura ya haki. Maana yake nini? Kama unaona kura sio ya haki usifanyeje? Usipige. Kwa hiyo taasisi za kidini ziko na sisi, NGOs ziko na sisi, wananchi wako na sisi. Kwa mazingira haya tutashinda hata kama hivyo vyama vimeamua kushiriki. Sisi hatuwezi kushiriki sehemu ambayo tunajua hapana haki, na matokeo yake twende kuua watu kwa sababu ya kutaka ubunge, kwa sababu ya kutaka udiwani. Fikiria unapata ubunge wakati kuna watu wameuliwa. Hilo sio lengo la uchaguzi. Lengo la uchaguzi ni mtu aliyeshinda ashinde kwa haki, na aliyeshindwa akubali kwamba nimeshindwa kwa haki.
Wakili Dickson Matata, mwenyekiti Chadema Kanda Magharibi, imekuwa ni baraka sana kuweza kuzungumza nawe hapa kupitia maswali na majibu.
Asante sana, na mimi nimefurahi sana. Of course ni kwa mara ya kwanza ninafanya interview na wewe.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana Wakili Matata. Shukrani sana.